Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila muda tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Sasa nimeona wanatocha na kumhangaisha sana Babu Owino, and sasa hivi bloggers wamelipwa, and what's happening right now ni kwamba vijisababu vinatafutwa, yani chochote ambacho kinaweza kikapatikana kizungumziwe na kimchafue Babu Owino, basi ndo kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. And mimi nataka kusema hivi, nina mengi ya kuzungumza, lakini mwanzo kabisa nataka niseme hivi, yani kwa siasa, bora watu wanakutambua, wanakupenda, you just keep pushing. And najua Babu ni mtu very smart. Hivi vitu ambavyo nataka kuongea hapa ni vitu ambavyo najua hata yeye kwenye hesabu zake zipo. Babu, wewe endelea kupush. Wacha waseme wewe sio Mjaluo, wacha waseme wewe sio ni Muhindi, wacha waseme wewe hata hujui mke wako sio ni wa Kikuyu, sio ni wa wapi. Wewe wacha waongee. Wewe make sure focus yako kubwa itakuwa kwa watu. And hii video bana, naomba ifikie Babu. Yaani wewe hakikisha tu wewe connection yako na watu ndo kitu ina matter sasa hivi. Wandayi, sijui Mbadi, sijui nani, wote hawa Juneta, hawa ambao hawakutaki wewe, acha nao. Yaani hao sio hata muhimu kwenye safari yako sasa hivi. Safari yako ni watu. Mzazi wako ambaye ni baba kisiasa ni miongoni mwa watu ambao walitudhihirishia kwamba kama watu wanakupenda uko vizuri kabisa na unaweza ukaenjoy sana kwenye siasa. Baba really enjoyed kwa siasa, alienjoy. Why? Alikuwa na connection na watu. Umenipata eh? And again, these Luo CSS, wacha nianze na nani? Wandayi, my former MP, sasa hivi ni CS wa Energy. Afu nikuje kwa Mbadi ambaye ni yuko huko kwa pesa. Hawa watu mimi nikiwaonaga naonaga red flag. Kwa relationships, kwa mahusiano waga kuna kitu kinaitwa red flag. Yaani unamwangalia hivi unasema huyu hapana. Umenipata? Why? Imagine wanaompiga Babu ni hawa ndugu zake ambao wanatoka nyumba moja. Ni ndugu zake wanaompiga Babu. Angalia huko kwingine. Wewe unaona kabisa wakimpiga Babu. Angalia UDA, Kipchumba, nani wale, majority leader Ichung'wah. Wewe umewasikia wakimpiga Babu? Ni hawa hawa ODM wanampiga Babu. Kwa nini? Kwa sababu ya ubinafsi wao. Na nataka unisikilize kwa umakini kabisa. Kwa sababu ya ubinafsi wao. Ushaambiwa vizuri, chama ODM ambayo pia imekulea mpaka ukafika hapo, Mbadi na Wandayi, imetengenezwa kwa upendo wa watu na kuaminika kwa kupigania na kutetea watu. Alafu wewe unaambiwa chama, kwa sababu tumeshampoteza mzazi ambaye ni baba, wacha turudi kwa watu, watuamulie ni njia gani nzuri tunataka kuenda. Unakataa, unasema wewe na wenzako mnataka msupport Ruto kwa sababu hamuoni mtu mwingine. Sio sababu za kibinafsi hizo, ni kwa sababu mnajaribu kulinda vitu vya kwenu ambavyo nyie mnakula na mnashiba mwisho wa siku. Ndio vitu ambavyo mnajaribu kulinda. Nikikwambia ni red flag, nitaendelea kueleza kiundani zaidi. Akina Opiyo Wandayi na Mbadi, akina Opiyo Wandayi na Mbadi kuwa kitu kimoja, kuwa kitu kimoja, kuhakikisha kwamba chama chenu kinakuwa kitu kimoja, mnakuwa kitu kimoja kwenye chama chenu, mnakuwa na mtu mmoja ambaye mko chini yake. Yaani mnahakikisha hata huyu mtu ambaye mko chini yake watu wanampenda kama timu, itawajenga zaidi kuliko nyie wenyewe kwenda mmoja mmoja kwa William Ruto. Na sijui ni hizi nafasi zinawachanganya au wanajua ninachokizungumza. Acha niwaelezee hii hapa kidogo tu. Sasa mkiwa pamoja na bado mpo kwenye serikali lakini mko pamoja, hamuoni kama mnaweza mkapata nafasi nyingi zaidi?
Kwa sababu mtakuwa strong, mna uwezo wa kusema hapa hapana, hapa sawa. Mnakuwa yani the stronger you are ndo sasa mtasurvive vizuri. Sababu sasa kama wewe ni wewe kama Wandayi, wewe utampea Ruto nini wewe? Si utafukuzwa tu bure. Sasa wewe omba Mungu, hata sijui kama inawezekana hiyo. Akina Babu na timu yake, I don't know ni kina nani ambao watamfuata, kama wakiamua kumfuata, kwa sababu mimi nazungumzia Babu kwa sababu watu wanampenda. Kama Babu ataendelea kupush watu wamuelewe, do you know Wandayi na Mbadi wameisha hivyo tu, na bado wana umri mdogo, ni watu ambao bado wana uwezo wa kuendelea hivyo, ndo watakuwa wameisha. And I'm telling you that for free. Kama wangekuwa kitu kimoja, yani wawe kitu kimoja chini ya mtu mmoja, mtu mmoja huyu awe watu wanamtambua, wafuasi wa ODM wanamuelewa, wamemkubalia kwamba nao let's go. Sasa hivi wangekuwa na nafasi nyingi zaidi, wana nguvu, wana uwezo wa kunegotiate, wana uwezo wa kufanya. Tunapozungumzia sasa kisiasa, umenipata, hii relationship yao na Kenya Kwanza, wanaweza wakafika mbali sana hawa watu. But again wanajifanya wajuaji. Sasa ole wenu, Babu aendelee kupush hivyo ambavyo nimemwambia. Ole wenu nyinyi, tunawapa tu miaka 2 tu mtakuwa mmepotea kabisa. Si nyinyi mnadhani eti Ruto atakuwa na nyinyi kwa sababu ni nyinyi? Ruto atakuwa na nyinyi kutokana na kitu ambacho anapata kutoka kwa ODM. Na kitu kimoja ambacho nilikuwa nasahau, Babu endelea kupush na shikilia Winnie. Na hiyo ODM msikubali kufe, kwa sababu najua watu wanaweza wakachanganyikiwa hapo katikati. ODM hakikisheni inasimama hata kama wengine bado wanaiongoza. ODM msitoke ODM. Babu usitoke ODM, Babu baki ODM, shika Winnie, hakikisheni mna push vizuri. Hawa akina Mbadi hawata survive. Ngojeni muone. Hawawezi kusurvive. Anyway, kabla siendelea, nina taarifa hapa ambayo naomba iwafikie team Double Updates na mtu yeyote ambaye anatamani kuungana na sisi kwa safari hii. Iangalie video alafu ndo tuendelee. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitasema asante kwa team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza au tunapatana kwa mara ya kwanza uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi story yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. Ndio walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, mapampas, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunasaidia watoto hapa walemavu na yatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi, I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda, kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas, hizi nguo, anampelekea shopping, amemsitiri naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi, at least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua, and Magi aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana yalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? So mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria na tukawa tunaongea na Magi, kama tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock awe anauza pale kwa duka, Itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi, awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale, ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri, kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like, kujenga sasa na mtu hana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure? So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room, double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center. Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale. And it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo taweza enda. Mimi naamini itawezekana. Okay, sawa sawa. So polepole ndo mwendo kama kawaida yangu, waga ninasema hivyo, naiaminia sana kauli hiyo, na kwa ndugu zangu ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine kupitia hizo details, kidogo chetu chochote ambacho tunaweza tukafanikiwa kupata ndio itamsaidia udada hapa ili apate usaidizi. Lakini pia nilitaka niende huko wiki ijayo. Ya, nilitaka kusafiri wiki ijayo. Sure tutakuwa tumefanikiwa ili tufanye mambo pole pole tu, hamna noma. So turudi huko. Nilishakwambia Babu wacha endelee kupush. And again, you know these ODM CSS wao wenyewe kukosa kusupport Babu Owino will cost them one day. Only kama Babu ataendelea kupush na watu kumtambua zaidi na zaidi na zaidi. If Babu ataendelea kupush wako hatarini sana, and that's the reason why lazima wamtengenezee hayo yote ambayo mnayaona kwamba oh, muhindi huyo, oh, sijui nini, vitu vingi tu ambavyo vinatengenezwa hapa. Now unajua nilikuwa naangalia video fulani ya CS Wandayi, wote wote Wandayi na Mbadi, nikasema yenyewe ai, watu wakipata waga, yani hata ukijaribu kumwambia nini anaona unamharibia. Na deep down wanajua vizuri kabisa ni wao vitu vyao binafsi ndio vinawapeleka pale, hata sio kitu ambacho tunaweza tukakaa chini tukasema jamani, hiki bwana mimi nakiendea kwa sababu ya wananchi wangu. Mimi nimemsikia mtu akisema oh, lazima si mlete maendeleo. Kwa kwenye serikali ndio inafanya mnaleta maendeleo. Kuna wabunge, kuna magavana, kuna pesa ambazo zina wale ndo hizi ndo unajua hii ndo ni system. Ni system ambayo tunajaribu kuitengeneza, but again wao wanajaribu kuipromote hiyo system ya lazima niingie kwa serikali ndo vitu viletwe nyumbani kwangu. Akishakuwa president ni president wa kila sehemu, Turkana, wapi huko, anafaa kupeleka whether tunamsupport ama hapana, bora tu yeye ashakuwa president. Hakuna tena shortcut. Kama anafikiria kuna shortcut, then hizo ndo, I mean, hiyo ndo system ambayo tunataka kuvunja kwa sasa hivi tunavyozungumza. Yeah. Na kuna kitu kinawaambia eti being senior most inawafanya wana control, wana uwezo wa kucontrol. Endeleeni kuwa senior most. Hata leo hii Wetangula na Mudavadi ni senior most huko Western, lakini wanafanyaga nini? Ni nini hata wanatishia kina Natembeya sio na wale wengine ambao huko Western? Hakuna. Hakuna.
Hawana nguvu, hawana vyama vyao walishavunja kitambo, hawana nguvu. Once hauna chama bro, hauna nguvu. Sababu chama ndo kinatengeneza team. Team ndo inaweza ikakaa nyuma yako. Wewe sasa hauna team, hauna nini, wewe ni jina tu. Utakula jina? Huwezi. Kama hauna team, ogopa. And nashangaa kuona kina Mbadi na Wandayi wanataka ivunjwe timu yao ya ODM. Ili mbaki vipi sasa? Hamuoni kama hata na nyewe wenyewe mna risk kazi zenu kwa kukataa watu washikane? Kwani kukubali tu watu washikane dakika ngapi na kuchukua? Kwani kukaa tu chini watu waelewane kwamba inabidi tuende hivi as a team, dakika ngapi hiyo? Afu ndo msikilizwe vizuri. Kwanza sasa hivi anaweza akawasikiliza vizuri sana kwa sababu nyie ndo mnakaa kama tegemeo. Nini mnaogopa? Mimi sometimes waga nawaangalia hivi nashangaa tu. Nashangaa sana. Msikilize hapa ambacho nani alikuwa anamwambia James Orengo, anaitwa nani? Mbadi. Wakati Orengo anamwambia msiende huko, wao wanaharakisha wanaenda. Haya, sikiliza hapa ndo tuendelee.
I am in total disagreement with James Aggrey Orengo. James Aggrey Orengo. He's my senior, he's my friend, but where he is wrong, I will tell him you are wrong. You cannot tell us that we cannot dialogue, that we cannot talk with Ruto, we cannot talk as Kenyans. What is the alternative? We cannot play politics of populism. We cannot play politics of theory. We have been playing politics of theory since independence. That is why we have got these things wrong. Where are you taking us? We cannot follow Kalonzo because we don't know where he's going. Personally, as John Mbadi, I am saying it here affirmatively. I am not persuaded that Kalonzo is taking us anywhere. And I'm not persuaded that Uhuru means well for us now. If he wanted to give us leadership, he would have given us leadership in 2022. Some of us today, we would be cabinet ministers. I would not be a nominated member of parliament. You are telling us that now it's when Uhuru has a solution, has the key to take us to State House. When he was at State House, he handed over key to someone else. Now you are cheating us that Uhuru can give us the key to State House. I want to say it because I'm also a senior politician in this republic and this region. I am also a senior politician in Luoland. I have authority. I am the chairman of ODM. We sat as a party. We told the prime minister, our party leader, we agreed that we need dialogue, we need discussion, we need conversation. We must decide where Kenya is going. ODM is a big party. We cannot just be passive participants. We must also talk about the future of this country. And you cannot tell us that the presidency of Ruto will come down. How? And if it comes down, what is the solution? If Ruto today resigns, it is Gachagua who is going to be president. Is he a better option? To me, I say no. Gachagua is worse than Ruto. He's a tribalist. He said Kenya is a company with shareholders where we don't belong. I don't know what Kino Kikachunga wachi. Gachagua told us that we don't belong to the company called Kenya. That there are only two shareholders, the Kalenjins and Kikuyus. We cannot forgive him for that, because he showed his intention and intent early enough. He is not a good material to lead this country. Some of us who are young, we have children, we will have grandchildren. We cannot allow someone with the mindset of Gachagua to take over the leadership of this country.
We must face the reality of all these people running around. The only person who ever stood with Baba Raila Amolo Odinga at some point and gave him his votes plus those of his people, and actually got sacrificed for that, is no one but William Ruto. In 2007, we can remember vividly when things were tough, it's only Ruto who came to our aid. And that's how Raila became the prime minister of this country. The highest ever position he occupied before he died. And therefore, if you say that ODM can also produce a presidential candidate, nobody has stopped you. If you want to run for presidency through ODM, go ahead.
Just go ahead. But we'll be running for what purpose? Go ahead, run, and we see how many votes you can get, even from here in Siaya. Yes. If you want to run for president under ODM, please go ahead. What we are saying is that as a people, as the people from this region, as members of the Luo community, it is only logical that we support Ruto so that he gets his second term and he forms a government with our votes in it. So anybody else can run. Just run. Just run. But you'll be running in vain, I can tell you. We'll be running in vain. So let us not split hairs. Ukweli ni kwamba kwa mambo ya uchaguzi ambao unakuja mwaka 2027, there are only two formations. Formation ya Mheshimiwa Ruto na formation ya Wamunyoro. So if you insist that our alliance with President Ruto is not right, is not good for you, then show us the other viable option. Show us. Don't just make noise. Show us. Are you telling us to go and join Gachagua? Huh? Are they telling us to go and work with Gachagua? So what are they telling us? If I've said there are only two formations, Ruto and the Gachagua group. The Ruto team and the Wamunyoro group. And here you are continuing to destabilize our alliance and union with Ruto. So what do you want of us? Yes, I can assure you. And in Siaya here, Elisha, Makamu, ngoja bwana. And in Siaya here, wacha niseme leo nikiwa hapa game. Hapa Siaya. Hapa Siaya. Mimi na viongozi wengi sana, in fact nearly all the MPs, have resolved to support President Ruto and to make him get his second term. And in terms of making him get a second term from here, I will be in the lead. Mimi. Yes.
Okay, sawa. Sasa wao wacha wapambane, si wanamtafutia Ruto kura, wapambane, na haitakuwa rahisi kwa upande wao if kama watu pia wata maintain kumkubali Babu Owino ama mtu yeyote tu ambaye atajitokeza. Nisiseme Babu Owino peke yake, mtu yeyote ambaye atajitokeza. So Wandayi ajue tu next ni yeye atafutwa kazi, kwa sababu sio kama atakuwa na kitu cha kuofa. Ndio kitu ambacho anajaribu kuangalia hapa. Na kama anadhani namdanganya, aulize anaitwa nani, Babu na Mwamba. Ujuaji mingi, ujuaji mingi. Kwanza hata yeye alifukuzwa, hata hana mtu wa kumtetea. Unatetewa na nani? Nani anakutetea? Hakuna mtu ambaye anaweza akakutetea. So mimi what I can say ni wao waendelee tu kumkazia Babu ambaye ni mtoto wao nyumbani kabisa, hata sio mtoto wa jirani, waendelee. Yaani ni sawa na mtu ambaye ampigiwa hodi huko na jirani, amepika sui nyama, anadharau cha kwao, mboga yao anaidharau kwa sababu jirani labda akampa nyama, ana enjoy, anakula vizuri. Muda wenu unakuja na mtakuja kutuambia kwamba he, kumbe hata tungeshikana tu ndo tungekuwa na uwezo mkubwa sana. But again wao wanaamini wana resources nini. Kwa kitu ambacho kinawadanganya kina kwanza Wandayi huko Siaya, nilimsikia akisema atamtafutia Ruto kura. Kwanza ataongoza kumtafutia Ruto kura na ana uwezo, ana wafuasi wengi. Sikiliza. Wandayi, the only thing ambayo inamsaidia ni hiyo pesa na chama. You know, hii chama inamsaidia na hii chama ndo tunataka itoke mikononi mwa watu kama Wandayi ambao wanasifu huko Ruto, party leader wa chama kile. Ushai kuona eti chama tuna chama hii, chama hii, afu wa huku wanasifia mkubwa wa huku? Wewe ushai kuona? Wewe mara ngapi hata umesikia wakimsifu Oburu? Kwa sababu walijua wameweka mtu ambaye hana uwezo. Hana kabisa uwezo. Yaani yupo tu Oburu kwamba party leader, lakini hana ile uwezo ambayo party leader anatakiwa kuwa nayo, kwamba yani unakuwa strong, unakuwa tough, unakuwa kama mbaya mbaya, kama makosa yamefanyika isemwe. Oburu ni mtu soft sana. Mzee hana maneno mengi, hana time ya kugombana, hana time ya kusukuma vitu. Yupo yupo tu. Walijua walichokifanya. Ndio maana unaona wanaongea hivyo ambavyo wanaongea. Ni chama tu bado kinawapa hiyo booster. Kwamba msikuwe na wasiwasi, sisi tuko hapa, tutaendelea kupambana pambana, nini nini na vitu kama hivyo.
But siku hii chama kitakuja kuwekwa mikononi mwa watu wengine. Ndio maana nimesema Babu, usitoke ODM, pambana, shikana na Winnie, make sure watu wanaku hivyo, hao watakuja kuregret hapa mbele very soon. Acha nikomee hapo. Kama una kitu kingine unataka kuongezea, unaweza ukaongezea tu, ina noma, na tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Make sure una subscribe, hiyo ndio itakupa nafasi nzuri zaidi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini pia kwa wale ambao wako wana like utakuwa umenisupport sana. Wale wa kushare pia unaweza ukashare. At the end of the day unaposhare basi ndo unawatengenezea watu wengine nafasi ya kuendelea kupata taarifa za kwetu hapa Double Updates. Bye bye.